Abudu Mungu tu juu ya hiyo. Mwambie Baba, ulipandisha mbingu yako juu na ukasema duniani ni mahali pako pa kuweka miguu na mbingu ni mahali pako pa kukaa. Abudu Mungu juu ya yale matendo yake. Mimi na wewe tulikuwa udongo, udongo, udongo ambao alikamata, akautengeneza, akachukua uhai wake, akaweka ndani ya udongo. Mimi na wewe tunapumua, tunaishi. Mbona ukose kitu cha kumwabudu Mungu? Mbona ukose kitu cha kumwambia Mungu? Tumwabudu kwa ajili ya kazi ya mikono yake. Mwanamke, siku moja nilikuwa nafikiria hiyo jambo mpaka nikatunga wimbo. Jinsi ambavyo mtoto anaweza kuingia kwa tumbo ni jambo la ajabu. Mke na mume wanakutana katika hizo siku, mbegu inaingia kwa tumbo ya mwanamke, mbegu siku kwa siku inajizaa, siku kwa siku inakomaa, siku kwa siku inajipanga, siku kwa siku inaenda, kichwa kinaingia, macho yanaingia, masikio yanaingia. Yaani Mungu anaanza kuumba mtu angali ndani ya tumbo la mama yake. Wewe unabeba mtu mzima ndani yako. Wewe ni mtu na unabeba tena mtu ndani yako. Ona maajabu ya Mungu. Siku nilikuwa msichana nilikuwa nasema, na mtu anazalanga je? Mtoto anapitaga mkinywa au mtoto anapitaga wapi? Siku nilizaa niliona matendo makuu ya Mungu. Wapi mtoto ametoka? Mahali ambapo hakuwezi pita kitu cha ajabu, mtoto anatoka mahali pale. Ona matendo makuu ya Mungu wa mbinguni. Haleluya. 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 Matendo ya Mungu ni makuu sana ndugu yangu. Yale ambayo mwanadamu hawezi fanya ndiyo yale Mungu wa mbinguni anayatenda. Nikasema kweli Mungu kwa ajabu. Kweli Mungu kwa Mungu. Mimi pia ninaumba, ninabeba kitu na nimetoa tena mtu. Sisi sote tulitoka ndani ya tumbo za wanawake. Hata Yesu alitoka ndani ya tumbo ya mwanamke. Jamani, ni jambo kuu sana. Ni jambo la ajabu. Kama unaweza sema unakosa vitu za kuabudu Mungu, nitakucheka sana. Wakati wa kuabudu Mungu mwingine kuna angalia tu macho, anazungusha macho, anaangalia huko. Wewe unaangalia nini? Siuangalie kwanza matendo ya Mungu, siuangalie kwanza ishara za Mungu, siuangalie kwanza uumbaji wa Mungu, siuangalie yale yote aliyoyafanya. Ukiona meli kubwa ya meli kubwa, hizi meli za ngambo zinatembea kwa hizo bahari yenyewe kwanza ni kubwa. Ona vile meli unatembea juu ya bahari, kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kutumbukia huko ndani na kinapotea huko ndani, lakini kinatembea juu ya bahari, kinabeba watu maelfu. Oh, Baba uishi milele. Tazama juu angani, ona ndege angani, inabeba watu wengi, kitu kikubwa sana, kubwa sana. Wende huko airport uone hiyo ndege kubwa ya ndege inabeba watu, lakini inatembea wapi? Kwenye anga huko juu, na haianguke jamani, haianguke jamani. Pigia Kristo makofi, pigia Mungu wetu wa mbinguni makofi. Hatuwezi kosa vitu za kumwambia Mungu, hatuwezi, hatuwezi. Ninakuumbia leo kitu. Kama unakosaka kitu cha kumwambia Mungu, ninakuumbia ka kitu, upate kitu gani yenyewe unaweza kuwa unamwambia Mungu. Mwanadamu hawezi kosa vitu za kumwambia Mungu jamani. Mwanadamu hawezi kosa kitu cha kumwambia Mungu. Nafikiri hata we mwenyewe unaweza kuangalia kwanza jinsi ninavyotembea, kwani ninatembea aje? Ninatembea aje? Jinsi ninavyoishi, kwani ninaishi aje? Niko aje? Huyu Mungu wa mbinguni, huyu Baba wa mbinguni ambaye anastahili kuabudiwa kila leo. Haleluya. Enyi ninyi wazao wa Abrahamu mtumishi wake, ninyi wana wa Kizao cha Yakobo ni nani? Bwana anatuambia sisi, enyi kizazi cha Abrahamu, kizazi cha Yakobo. Yakobo ambaye alikuwa na majina mabaya sana, alikuwa na hiyo jina ya bwizi, hiyo jina ambayo ilikuwa jina ya majina tu ya vitu aliyopewa na wazazi wake, aliyopewa na familia yake. Mungu alipomchagua na kumuita akasema, ninakubadilisha jina, hautaita tena Yakobo, unaitwa sasa Israeli. Sisi ni kizazi cha Israeli. Haleluya! Sisi ni kizazi cha Yakobo, kizazi cha Israeli, kizazi cha Israeli, kizazi cha Abrahamu. Wewe pamoja na mimi, kizazi cha Abrahamu. Bwana alitupenda sana sisi, kizazi teule, kizazi cha Abrahamu. Ye, haleluya! Ninyi wazao wa Abrahamu mtumishi wake, ninyi wana wa Yakobo, wachaguliwa wake. Wewe ni mchaguliwa. Ndio maana niko nakwambia usijidharau. Msijidharau wake, msijidharau. Jipende jinsi ulivyo na usikubali mtu akuletee madharau. Hapana, wewe ni wa thamani. Bwana anakuita wewe ni wa thamani. Sisi ni kizazi teule ambao Bwana alituchagua. Kuna utofauti wetu sisi na wale wako nje, tuna utofauti. Wewe uko na utofauti kabisa. Usikubali shetani akuje kukudharau. Usikubali mtu wa mapepo, mtu mchawi, mtu mlevi, mtu ajielewi aanze kukuvamia. Bwana atakulipishia. Wewe muachie tu, Bwana atakulipishia. Kuna siku moja tulikuwa kwa mazoezi hapa, ilikuwa Saturday moja, nikapigiwa simu